Umeona? Kwa hiyo mtu unaweza kuwa na life yako, sio lazima useme kwenye mitandao mimi na hiki na hiki na hiki. Sasa wengi wengi wanaosema mimi na hiki na hiki ndio huwa hawana. Wanaishi maisha ya show off. Wakenya wangapi wana pesa waonyeshe mambo vitu vyao?
Wengi sana.
Wasanii wangapi wa Kenya wana pesa lakini waonyeshe vitu vyao?
Wengi sana.
Sasa ndio basi sisi washamba, wasanii wetu sisi washamba. Yaani wasanii wetu sisi ni washamba. Labda niseme hivyo herufi kidogo kidogo ili nieleweke. Ni washamba. Una haja kuonyesha vitu vyako. Nimenunua Rolls Royce ya uongo. Wakenya wakiona wanaojua wananyamaza kimya. Umeona? Umeona kina Burna Boy magari wanaonunua? Wakinunua gari wanaenda kununua London, Uingereza, OG yenyewe. Umeona? Gari umeleta juzi tu imebuma betri. Siku aliyoleta imeletwa gari ya kuboost betri. Wanasema nimenunua Rolls Royce. Inaboostiwa betri na gari nyingine. Maana imeenda garage, alafu wanasema tumenunua Rolls Royce. Hamna kitu pale bro.
Jana Baba Levo amesema Diamond, kuna vitu atakuja kuvisema zaidi ya 100 na kitu. Faida za Diamond, vitu ambazo amewazidi wasanii hapa Tanzania.
Kitu na unaamini?
Amesema jana.
Ndio akisema kitu yule mtu unamwamini. Kwa mtu anayemjua Baba Levo ni nani, ni mtu aina gani, na anaishi maisha gani, na ili afanikiwe lazima afanye nini? Na mtu huyo akisema unamuelewa? Yaani mtu ambaye yupo karibu na Dynamo akisema kitu kumhusu Dynamo, huna haja kukizingatia kwa sababu ni mtu anasifia mtu mwenye anakula kwake, aishi bila yeye. Wewe mtu kama ashasema kama angekuwa mwanamke angemzalia, anatamani hata kumzalia Dynamo. Yaani ni mwanaume alikuwa anatamani amzalie mwanaume mwenzake. Alafu naye mtu kama anasema unamsikiliza. Eti baba, tusimzungumzie mtu kama huyo. Tusimzungumzie kabisa, sitaki, sitaki, sitaki. Chitaki, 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 chitaki. Chitaki kumzungumzia mtu. Chitaki, chitaki, chitaki. Sasa hivi upuzi tu. Yaani sasa hivi anaweza kuimba nyimbo zinazoeleweka ni Harmonize. Harmonize na Alikiba na Marioo. Hao kidogo wanaimba nyimbo ambazo zinaeleweka. Sasa hivi watu wengi wanaharibu nyimbo. Nyimbo, na ndio maana napenda kuwashauri wasanii wa Kenya. Wasanii wa Kenya wameshindwa kujikubali wao wenyewe. Wameshindwa kujikubali wao wenyewe. Wanaanza kuangalia macho yao kwa Dynamo au kwa wasanii wa Tanzania. Hiyo kitu waache. Wajikubali na wakubali mziki wao, watafanya vizuri. Kwa sababu usipojikubali huwezi fanya vizuri. Umeona? Lazima kwanza ujikubali. Msanii lazima ujikubali, mimi ni msanii, naweza. Alafu ukifanya nyimbo, fanya nyimbo ambayo unajua itafika mbali. Sasa kwa sababu Tanzania zamani tulikuwa tuko nyuma ya Kenya. Wakenya walikuwa wanafanya muziki mzuri. Sijui kitu gani kimewaangusha. Kwa hiyo pia wafanye hivyo. Pia kama wanaona kama wasanii wanaroga sana, na wao pia waroge. So wasitegemee kuishi kiuzungu uzungu, waroge sana na wao. Watafika mbali.
Watu wasema wasanii wa Tanzania wanatembelea kiki sana kuliko kazi zao.
No, si wafanye kiki ili wawe kama wasanii wa Tanzania. Wao wanashindwa kufanya kiki. Wafanye kiki.
Hazitembei huko.
Kwani wao wanakigia wavue nguo watembee uchi. Sio si kiki hiyo.
Huko utafungwa.
Utafungwa.
Serikali.
Unajifanya kichaa tu. Kenya ni hatari.
Huko nafungwa.
Ukitembea uchi unafungwa.
Unafungwa.
Wathubutu. Na ukifanya kama kiki za Dynamo pia anafungwa.
Miaka.
Thubutu sana Dynamo hajafanyie kiki huku aone. Tutamsahau. Yaani namuomba Mungu, Mungu saidia. Siku moja aje abugi aje afanyie kiki huku.
Huko anafungwa.
Yaani tumsahau. Yaani Dynamo. Dynamo nakuomba popote uliko, naomba uje ufanyie kiki Kenya. Maana tumekuchoka baba. Njoo ufanyie Kenya ili usirudi. Tumekuchoka.